Ndani ya mwezi huu wa Ramadhani tumekuwa tukishuhudia kwamba mastaa wengi wamekuwa wakifanya vitu vingi sana vinavyohusiana na ibada, na watu wengi sana maarufu wamekuwa wakiandaa iftari kwa ajili ya kuwafuturisha watu wengine katika mwezi huu hapa mtukufu. Tuliona watu kama wakina Mwijaku pamoja na Harmonize waliweza kufuturisha, lakini pia mtangazaji Mboni pia aliweza kufanya kitu kama hicho kwa ajili ya kuweza kupata thawabu katika mwezi huu hapa mtukufu wa Ramadhani. Lakini Zari the Boss Lady hajaamua kukaa kimya, ameamua kushare picha kwenye mtandao wake wa Instagram kwenye sehemu ya story na kwenye sehemu ya post, akionyesha yuko jikoni akiwa anaandaa iftari, lakini watu wanaofuturisha sio kwamba ni watu wengine au watu ambao wana mahitaji au watu ni maarufu, amekuwa ni watu wa karibu tu wa familia yake, na watu wengi sana wakawa wanadai kwamba Zari kama yeye ni boss lady basi angeweza kufuturisha watu wenye uhitaji, kwa sababu hata South Africa pia kuna watu wenye uhitaji. Kwa hiyo hii imeonekana kwamba Zari amefanya kitofauti zaidi na kifamilia zaidi, na watu wengi wamekuwa wakimnyoshea vidole. Na moja kati ya mashabiki zake aliweza kumuuliza kwenye sehemu ya comment akasema, "Mama T, kwani wewe dini gani jamani, mbona hatuelewi?" Zari aliweza kumjibu akamwambia, "Ukielewa hayo inatosha. Why drink Panadol for someone's headache? Mnikome." Kwa hiyo swali hili limeweza kutokana na kwamba Zari alishawahi kushare picha siku chache za nyuma akionyesha kwamba anataka kuwapeleka watoto wa Diamond kanisani. Kwa hiyo kuweza kujifanya tena leo hii anafuturisha, watu wengi wamekuwa wakishindwa kumwelewa kwamba Zari yuko upande gani, ameamua kuwa Mkristo au ameamua kuwa Muislamu au anafanya vitu gani, kwa sababu anachanganya vitu kiasi kwamba washabiki zake wanakuwa hawamuelewi, kiasi kwamba wanauliza maswali na wanapouliza, na haya ndio majibu ya Zari the Boss Lady. Kwa hiyo usisahau kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia kutufollow kupitia mtandao wa Instagram kama Bongo Fasta.